Dozen Selection.
Maarifa.
Oi, Kama kawa.
Kama kawa. Bana, nimeona lile vibe la kwa kwenye stage, au sio?
Yes.
Hivi before kupanda kwenye stage, huwa kuna vitu gani ambavyo unafanya mpaka ufanye vizuri kwenye stage?
Kabla sijaanzia hapo nikwambie kwamba mimi, unajua, kabla ya kuwa msanii ambaye nina rekodi na kutoa ngoma, nilikuwa msanii ambaye nafanya kazi yangu jukwaani tu. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kuperform kwenye stage ni kitu ambacho nimekimaster pengine kuliko hata kwenda studio. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo mara nyingi huwa ninamuomba tu Mwenyezi Mungu anijalie kile nilichokipanga kichwani kiende kama kilivyokuwa. Sasa unaona nilipopanda tu stage, watu walipogundua tu kwa ni Maarifa waka vibe kwa sababu walikuwa wanajua kinachoendelea kutokea ni nini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao show hufanyi sana.
Yeah.
Unaishi vipi?
Oh, ninaishi kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninamshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanikiwa kufanya brand yangu kuwa kubwa pengine kuliko hata mziki wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa hiyo naweza nikagusa hiki ambacho sio mziki lakini kikaniletea hela. Nikagusa hiki ambacho sio mziki na kikaniletea hela. Na hii ninafikiri watu pia wanatakiwa wajifunze. Wakati mwingine sio lazima utoe ngoma ndo watu wakusikie. Fanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikakufanya uwe mkubwa. Na nakwambia tena leo, Maarifa ndo rapper pekee wa kizazi hiki ambaye sihitaji ngoma mpya ili niteke show. Umeona balaa lile? Na nimefanya ngoma ambazo zilitoka muda mrefu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa mimi ni mtu ambaye watu wanatakiwa kuelewa tu kwamba Maarifa ni kitu kingine kabisa.
Okay, kwa nini unaamini kwamba wewe sasa hivi mtu rapa yote anajisikia kukusema kwenye ngoma yake tu? Kwa nini unaamini kwamba wewe ni bora lazima useme kwenye ngoma zako?
Yeah, mi na
Ngoma zao zile wanakusema sana nini?
Unajua nikwambie kitu. Yaani mtu ili akuzungumzie lazima kwanza anakujua. Na watu wengi wanamzungumzia Maarifa kwa sababu wanajua wakimzungumzia Maarifa watu watawasikiliza. Sio umeelewa vizuri? Leo wakimzungumzia Seif Shabani, Juma Bakari, nani atawasikiliza? Lakini wakimzungumzia Maarifa wanajua kivyo vyote watu watapay attention. Kwa hiyo wanafanyaga hivyo kwa sababu wanakuwa wanaamini kuwa wakimzungumzia Maarifa watu watawasikiliza. It's like that.
Una mpango wa kuwajibu?
Unajua wakati mwingine unaweza ukamjibu mtu afu ukaua career yake kabisa. Kwa mimi nina huruma, umefahamu vizuri? Najua naweza nikamjibu mtu afu ndo nikaharibu kila kitu kwake wakati yeye anategemewa na familia na mambo kama hayo. Kwa hiyo naamua kuwa kimya ili na wao wapate riziki. It's like that.
Ilichukua muda gani wewe kuwaza kubadili muonekano wako zaidi? Kuingia gym nini? Sio Maarifa yule ambaye alianza mwanzo kwenye na kutunza inaruhusiwa.
Oh, kuhusu gym kwanza Marioo ndo mtu ambaye aliniambia mimi niende gym. Nakumbuka ilikuwa baada ya video ya Ukiniacha na Barnaba. Nilikuwa nimetease promotion ya video. Marioo alivyoiona akanipigia simu, Maarifa, da mwanangu mimi napenda sana unachokifanya. Sema ule muonekano wako ule ukazie. Kwa maana gym mwanangu unakaa poa sana kwa sababu una hate, umefahamu vizuri, utakaa poa. Kwa hiyo kuanzia pale nikaona Marioo ni mtu ambaye yuko kwenye nafasi nzuri, ameshakutana na watu wengi, ameona vitu vingi. Mpaka ameniambia hiki, acha nikizingatie. Sasa wewe unaona tunakula mavesti nini hapo fresh.
Sawa, tunawaambiaje mashabiki wa Maarifa wategemee nini pia?
Oh, 2020 ndo kama hivi tunaifunga, unajua nilikwambia tena, mimi ni rapper pekee ambaye sijatoa ngoma mpya, lakini unanikuta kwenye matukio. Kwa hiyo tunafunga mwaka kwa haya matukio na nafikiri baada ya hapa kutakuwa na sehemu nyingine na sehemu nyingine pia. Tukimalizana hiyo michongo 2021 tutaanza kutoa mawe non stop mpaka watu watakubali.